Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, leo imenijia fikra nyingine. Binadamu hawezi au hatakiwi kuishi katika hali moja, yaani ikawa yeye atabaki vile alivyo maisha yake mpaka kuondoka kwake duniani. Na kitu ambacho labda hatujakifahamu wengi wetu ni kuwa tunachukulia kule kubadilika ni kubaya. Hiyo ndio hofu ya wengi na kule kubaki mtu alivyo ndio sifa na ndio wengine wanasema ndio istiqama, na ni mafhumu khati. Siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoieleza dini, alieleza kwamba hii dini yake inakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe jalla jalalu, kila yawmin huwa fi sha'n. Allah tabarak wa ta'ala kila siku huwa yuko katika mambo yake jalla jalalu. Ukiangalia mbingu kila siku huwa ina mambo mengine, haidumu katika hali moja. Hali ya anga, kuna kusi, kuna kaskazi, kuna rabii, kuna mvua, kuna jua. Hata ardhi yenyewe pia hujibadilisha, mara ikawa green, mara ikakauka. Yani mabadiliko ya ardhi, mabadiliko ya mbingu, mabadiliko ya majabali inaonyesha kwamba hivi ndivyo inavyoenda fitra, maumbile, tabia. Na mwanadamu hali kadhalika, unapobadilika ndipo utakapojipata kwamba akili yako inapanuka. Akili ya mwanadamu pia haifai kuwa jamid, inafaa ibadilike. Kila unapofikiria unajipata, yani mambo yako yanabadilika, ufahamu wako unapanuka. Kila unapotembea, unaposafiri, unaposoma, yani kila haraka inakufanya wewe uweze kubadilisha. Na mtu yoyote ambaye habadiliki, la fikr yake haibadiliki, wala harakati zake hazibadiliki, wala akili yake la yufakir illa ni vile vile anavyoyafahamu mambo, huyo mtu anaitwa mtu jamid al-aql, akili yake imekauka. Ni kama mtu ambaye kaingizwa akili yake kwenye barafu na ikakauka, ma yataghayyar. Kwa hivyo mabadiliko yanapopatikaniwa, mtu anapata mambo mengi sana, mengi katika maisha yake. Lakini kuna jambo moja kwamba unapobadilika, unapoamua wewe kuwa ni mtu wataka kubadilika na kuwa ni binadamu hur, uweze kufanya hata dini yako kwa kanaa na kuamini kwamba hii ndio dini, bila ya kuwa na tabaia, yani bado wewe wafanya mambo kwa kufuata watu, kwa kufuata fulani, kwa kufuata, kama umefungwa, basi ujue kuna mabadiliko mengine yatakuja, mabadiliko ya kijamii. Mabadiliko ya kijamii ni kwamba wale watu ulionao pia wataanza kubadilika. Utaona mabadiliko kwao kwa sababu wamekuona na jambo ambalo wao hawajalizoea. Lakini ikiwa target yako ni haki, target yako ni kujinasua na tabaia ile kufuata na taklid, target yako ni kuwa mtu mwenye kufahamu unaofanya mambo kwa kanaa ya akili Mwenyezi Mungu aliyokupa, usijali hayo mabadiliko, ila wewe tu akhlaq zako na tabia zako zizidi kuwa mzuri. Faamilhum, amiliana na hao wote unaowaona wamekubadilikia sura na tabia, amiliana nao kwa yale mazuri yako, amiliana nao kwa akhlaq zako sio zao, amiliana nao kwa zile tabia zako nzuri. Ukiwaona tabasam mbele yao, ukiwaona waamkue, lakini isikupe tabu mabadiliko yao kwako, mabadiliko yao kwako wewe, isikupe shida wala isikupe dhiki, kwa sababu wewe umetambua na wao wadhanie vizuri, na inshallah watatambua. Lakini kukununia, kukufuria, kukuhama isikutie dhiki. Na kumalizia na maneno ya Imam Shafi, idha almar'u la yar'ak illa takallufan fada'ahu wala tukthir alayhi taassufa, ikiwa mtu hakutambui Mpaka ajilazimishe sana, yani wamuona wazi hivi salamu yake kujilazimisha, kukuamkua kwake kujilazimisha. La yar'aka illa takallufan fada'hu, mwachana naye, fada'hu wala tukthira alayhi taassufa, wala usisikitike sana. Fa fi nnas abdal, yani watu ni wengi wengi sana, utakosa marafiki utapata wengine, itakuwa ni jumla ya yale mabadiliko katika maisha. Utawatoa hawa utawapata wengine. Fa fi nnas abdal wa fi tarki raha wa fi alqalbi sabr lilhabibin walau jafa falaysa kullu man, yani si kila mtu unayempenda naye atakupenda, na si kila mtu unayemsafia roho naye atakusafia roho. Hivi ndio Imam Shafi anavyosema. Ukimuona mtu kwako wewe ajilazimisha, hakutambui mpaka kujilazimisha, achana naye huyo mtu, utapata marafiki wengine. Hii ni jumla ya mabadiliko ambayo yatakujia katika maisha yako pindi utaamua wewe kutaka kubadilika. Kwa hiyo hakuna ubaya wa mtu kubadilika, lakini kubadilika kwenda wapi? Kwenda katika ahsan hal, kwenda katika kuwa mwanadamu hur, kwenda katika kuwa mtu ambaye hajitegemea, mtu ambaye hata dini yake qala Allah wa qala Rasulullah kwa qanaa, bila ya kwamba yeye amepelekwa mahali hajui anachokifanya ni nini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.